Kurudi ilikuwa safari yenye vita kweli njiani, vita nzito sana, lakini tunashukuru Mungu amekuwa mwema, hatimaye ametufikisha salama. Bwana asifiwe sana. Kwanza kabisa nikukaribishe kwenye ibada hii nzuri, lakini jambo la pili niseme poleni kwa kuibiwa. Mbona hamsemi asante? Vilishaenda sasa vitarudi. Bwana asifiwe sana. Nirudie tena, poleni kwa kuibiwa. Lazima tukubali vimeibiwa, havijatunzwa. Bwana asifiwe sana. Lakini pamoja na hayo tunamshukuru Mungu kwa sababu ameruhusu, maana hakuna mtu asemaye neno nalo likafanyika akiwa Bwana hakuliagiza. Siku zote ukiamua kusonga mbele lazima urudishwe wapi? Lakini kurudi nyuma kwa jeshi sio kushindwa vita, ila ni kujipanga ili kuongeza nini? Nguvu. Wasubiri waone walioiba, na wapa mwezi huu tutakuwa na seti nzima ya vyombo hapa. Yaani wametuchokoza, wamechokonoa kwenye jicho la nyuki. Bwana asifiwe sana. Tulishatoka kwenye zama za haka hapa. Haka ni mali ya mchungaji. Eh bwana, umerudi humu, usituzoee. Hii wiki ndo ya kwanza na mwisho kukaa humu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usife moyo, Mungu anabaki kuwa Mungu. Habadiliki, hachoki, hazimii. Hao waliofanya hivyo wametusogeza mbele ya safari. Amen. Bwana asifiwe. Ninalo tangazo moja tu fupi kabla tuendelee na mafundisho. Baada ya ibada tutakuwa na mazungumzo mafupi sana ya mchungaji na wazee wa kanisa, mashemasi, wanakwaya pamoja na ile kamati ya muziki pamoja na praise team. Tujadili kidogo mfumo mzuri ambao utatusaidia. Hebu ilizime hilo lisimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfumo ambao utatusaidia ili tuweze kurudisha vyombo vyetu haraka. Amen. Yaani mwambie mwenzako hapa tunarudisha vyombo vyetu haraka. Tulikuwa na spika mbili, sasa tunataka tano kwa jina la Yesu, ili shetani aseme hawa watu sio wa kuchezea chezea. Amen. Na hatuchezewi chezewi. Yeye akitubipu sisi tunapiga, na hatupigi kwa kuogopa, tunapiga kweli. Amen. Bwana alishatupandisha thamani, hatutarudi tulikotoka, tunasonga wapi? Amen. Bwana asifiwe sana. Nataka nisome maneno ya Mungu sasa kwa ufupi sana, alafu tukamwombe Mungu, ikiwa leo ni siku ya Jumanne, siku ya kwanza ya ibada katika juma au wiki. Mungu analo neno lake ambalo amelikusudia. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Fungua Biblia yako takatifu katika kitabu kizuri cha Ufunuo wa Yohana sura ile. Fungua kwanza Ufunuo wa Yohana. Umefika hapo? Bwana asifiwe. Sura ile kuanzia ya tatu. Ehe. Sura ya tatu mstari ule kuanzia ule wa 10, mstari ule kuanzia wa 9 tutasoma mpaka ule mstari wa 17. Kurudi.
Nakupa walio wa sinagogi la Shetani wasemao kwamba ni Wayahudi.
Anzia mstari wa 9.
Mstari wa 9 inasema, tazama nakupa walio wa sinagogi.
Sura ya 3.
Sura ya 3.
Oh, okay. Nilizani ni sura ya 2. Okay, endelea.
Tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu. Mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Mstari wa 12. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Mstari wa 13. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa.
Amen. Anzia mstari wa 7.
Mstari wa 7 anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia,
Philadelphia.
Andika haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Mstari wa 8. Nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu.
Basi Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa ajili ya neno hili ambalo umelileta kwa ajili ya kuliponya kanisa lako. Naomba utusaidie kulisikiliza na kulitendea kazi ili tustawi sana kama ulivyotaka wewe, katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nataka nizungumze neno moja zuri ambalo linasema kusimama na Mungu wakati wa uovu. Bwana asifiwe sana. Kusimama na Mungu wakati wa nini? Wa uovu. Haya maneno tuliyoyasoma ni maneno ya Yesu mwenyewe. Alinena na Yohana mwanafunzi wake aende aliambie kanisa la Filadelfia. Na wakati huo ulikuwa ni wakati mgumu sana na wa hatari sana kwa kanisa la wakati ule. Na ulikuwa ni wakati mgumu kwa sababu kila mtu aliyekuwa anajulikana akilitaja jina la Yesu alikuwa anachinjwa. Ulikuwa ni wakati wa dhiki ya kanisa. Ulikuwa ni wakati wa kukatiliwa. Zilikuwa ni zama za uovu ambao watu waliuawa, watu walidhihakiwa, watu walidharaulika, watu walishushwa thamani, walifukuzwa kazi. Lakini sababu kubwa ni kwa kuwa walikuwa na Yesu ndani na walikuwa wanashuhudia habari nzuri za uwepo wa Yesu katika maisha ya wanadamu, miujiza yake na matendo yake ya ajabu. Bwana asifiwe sana. Wakati walipokuwa wakimhubiri Yesu, wao walimjua Yesu, wao walimuona Yesu, na walipohubiri watu walisikia Injili wakaamini, na walipoamini waliokoka, na magonjwa na matatizo yao yaliwaponea.
Yaliondoka, wakaamini Yesu, lakini ile mazingira waliokuwa wanaishi hao watu hayakuwahi kuwa na uwepo wa Yesu. Ilijaa ni nguvu ya giza, ilijaa ni nguvu ya shetani, iliwapinga kwa kila kitu. Mbaya zaidi, iliwakatili mbali sana maisha yao. Walipogundulika wanasema kweli ya Yesu, waliviziwa mpaka na serikali, wakakamatwa, wakapigwa na wakauawa. Mitume wote wa Yesu waliuawa, na wafuasi wote wa Yesu waliuawa, wanafunzi wote wa Yesu waliuawa, pakabaki watu wa pembeni walioisikia Injili wakaiamini, na wao likawa kanisa katika kipindi cha dhiki. Wakati wanaongea haya, Yohana akiwa miongoni mwa mabaki ya mitume ambao wanauawa, akawa naye amepitia suruba nzito kwa ajili ya Yesu, ikiwa ni pamoja na kutumbukizwa ndani ya pipa linalojaa mafuta ya moto, lakini hakuungua, ila mguu wake wa kulia ukaungua mpaka amefariki Yohana akiwa ni kiwete, anatembea anachechemea hivi, kwa sababu waliuchomaga ule mguu kwenye pipa ile ya mafuta. Walipomzamisha ndipo Mungu akamtuma malaika, wakampeleka kwenye kisiwa kibaya cha Patmos kwa lengo la mauaji, wanyama wakali wamuue. Lakini huko huko Yesu Kristo akatokea. Jamani, haleluya! Wakati mwingine kwa mtu aliyeokoka lazima uelewe, lakini kuna vipindi pia vya nini? Vya vita na mateso. Haimaanishi Mungu amepunguza nguvu za kukusaidia, lakini anakuweka mahali hapo ili wale watakao kuumiza waje wasujudu na kujua ya kuwa Mungu anakupenda. Bwana asifiwe sana. Ndiyo maana haya maneno sasa tunayoyasoma maandiko matakatifu, Yesu akawa anamweleza huyu Yohana aeleze kanisa la Philadelphia maneno haya, akasema hivi, haya ni maneno anayoyasema yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, ambaye ni wa kweli, ana ufunguo wa Daudi, akifungua hamna mtu anayeweza kufunga, na kama akifunga hakuna mtu anayeweza kufanyaje? Kufungua. Sasa alipoongea haya maneno alimaanisha nini? Kwamba lile sinagogi la Shetani, yale mazingira ya uovu yana uwezo wa kulazimisha kuyafungia maisha yako yasiwe vile Mungu anavyotaka, ila uishi kama watu na mapepo yanavyotaka. Lakini anamaanisha katikati ya dhiki nyingi, ukimwangalia Yesu, hata kama watafunga vifungo gani, yeye atafungua. Hata kama watatangaza kwamba kifungo cha mauti kimekalia familia yako, yeye Yesu anavunja vifungo vyote, anasimama yeye kama Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo maneno haya anaongea kwamba yeye anafungua na hakuna awezaye kufunga, na akifunga hakuna mtu atafungua. Sasa akaongea haya maneno hivi, hebu naomba tusome Biblia pamoja. Bwana asifiwe. Ule mstari unaofuata wa 7b, mstari wa 8 tu, wa 8. Nayajua matendo yako. Hebu mwambie mwenzako, Bwana anajua matendo yako. Sasa akasema hivi, tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, wala hakuna awezaye kuufunga. Maana yake ni hivi, Mungu anajua mahali tulipo, anajua familia yako ilipo.
Anajua uchumi wako ulipo, anajua afya yako ilipo. Nani anakuwazia mabaya? Wakati mwingine unamjua au humjui, ila yeye Mungu anajua. Jamani, haleluya! Kile kitu unachokitegemea kwamba hiki ndicho msaada wangu, na wewe ukikiangalia unaona hapa nitaponea, lakini shetani ameshainua watu wa kwake wa kuharibu hicho kitu ili usikipate, lakini wewe hujui, ila Bwana anajua. Na sasa anasema hivi, nimekupa mlango uliofunguliwa. Maana yake sifa ya kuwa na Yesu, sifa ya kuwa katika wokovu, hata kama vita itapigana na wewe bila wewe kujua, ujue kabisa saa yoyote, dakika yoyote, wewe ni mshindi. Maana Bwana alisema watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Jamani, haleluya! Hebu jipige kifua kwa Bwana, sema mimi ni mshindi katika jina la Yesu. Kuna vita nyingi sana zinapigana dhidi yetu, hatuzioni. Zile tunazoziona ni ndogo. Bwana asifiwe. Maneno mengi sana yanasemwa juu yako, yale unayoyasikia ni machache. Mitego mingi inategwa juu yako ambayo unaiona na inateguka ni michache. Vitu vingi sana vinavyotegwa na shetani hatuvionagi, na laiti kama tungeviona, sio kwamba tungevishinda, ndio kwanza tungeharibikiwa zaidi. Maana nguvu ya kujua mabaya haina tu mema, hata na mabaya yapo mengi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa nini Mungu anatuficha tusiyajue? Yeye ameshatuwekea mlango uliofunguliwa. Njia ya wokovu ni usalama, na alisema utashinda bila kupigana. Watapigana hawatakushinda. Kila silaha itafanyika juu yako haitafanikiwa. Usipoteze tumaini, mtetezi wetu yu hai. Jamani, haleluya! Watajaribu sana kushindana na wewe, Bwana alishaweka mawakili katika jina la Yesu Mwokozi. Sema amen. Akasema ninajua kwamba unazo nguvu kidogo. Nguvu kidogo, unajua ni ile imani inayowahi kuchoka, kwamba Mungu, hapa mimi usiposimama sasa nakufa. Mungu, mimi mbona hata kuomba sijui. Mungu, mbona mimi hata kanisani sina umri mrefu kwenye wokovu, nina mwaka mmoja tu, alafu misukosuko ndo imekuwa mingi. Bwana alisema jaribu halitakupata kamwe isipokuwa lililo kawaida, na katika hilo Bwana atafanya mlango wa kufanyaje, wa kutokea. Hata lije namna gani la kukuangusha, Bwana hata ruhusu uanguke. Tembea kifua mbele ukijua mimi ninatetewa na Bwana, mimi ninapiganiwa na Bwana. Daudi akasema, ni katika shida yangu nalimwita Bwana wangu na nikamlalamikia Mungu wangu, yeye akaniitikia na akanijibu na akaniweka nafsi yangu panapo nafasi. Katika yote. Amen. Amen. Kuutunza wokovu katika kipindi cha nini? Cha uovu. Amen. Bwana asifiwe sana. Akasema haya maneno sasa, nianzie mstari ule wa 9. Anasema, tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wanaosema kwamba ni Wayahudi, kumbe nao sio, ila wanafanya uongo. Bwana asifiwe. Mimi nasema hivyo wanangu, yamkini hata hawa walioiba spika wengine tumewahi hata kusali nao, wamewahi kupiga pambio na sisi humu, wamewahi hata kula kwetu. Sasa unaweza ukajilaumu kwamba kwa nini Bwana umeruhusu yawe haya? Ameshasema nakupa walio wa sinagogi la nani? Shetani anaokoka? Shetani anakuwa mtumishi? Ila amesema Watajifanya ni watu gani? Walokole, kumbe sio, ila ni sinagogi la nani? Na wanasema uongo. Si hawa tu wanaoiba vyombo vyetu, na wengine uko nao nyumbani kwenu, wengine ni majirani zako, wengine ni wapendwa wenzako mnasali nao, na wengine ni marafiki zako wa karibu mnagonga tano, na wengine mnakula nao na mnacheka nao lakini hao wamejifanya Wayahudi, kumbe ni sinagogi la nani? Lakini amesema usiogope, maana nitawafanya waje wasujudu mbele yako, chini ya miguu yako, na wajue ya kwamba ninakupenda. Jamani, haleluya! Hebu mwambie mwenzako usijali chochote, usijali chochote. Usipende kupigana na mtu anayekuchukia. Usipende kulipiza lipiza kisasi. Usipende kujitetea tetea kwa wanaokusema. Acha muda uongee, alafu mtetezi wetu yu hai. Hebu tupige makofi tulimbe. Najua mtetezi wangu yupo, atakayesimama kunitetea. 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 Katika shida zetu Bwana yupo, atakayesimama kututetea. Najua mtetezi wangu yupo, atakayesimama kunitetea. Najua mtetezi wangu yupo, atakayesimama kunitetea. Najua mtetezi wangu yupo, atakayesimama kunitetea. Haleluya! Bwana asifiwe. Hebu gonga tano na mwenzako, mwambie mtetezi wako yupo. Acha wanaokuchimbia shimo wachimbe sana, lakini hawataona umeanguka hata siku moja. Mtetezi wetu yu hai, na amesema atawafanya wasujudu chini ya miguu yako. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa kuwa umelitunza neno la subira yangu. Na waomba wana wa Mungu, tusimwache Mungu, tusimkane Mungu. Jamani, haleluya, tusimwache Mungu. Aliongea neno moja Mfalme Sulemani kwenye hiki kitabu cha Wimbo Ulio Bora, akawa anasifia mpenzi wake wa roho yake, akaliwakilisha kanisa kwa Yesu Kristo. Akaongea pointi moja, hebu naomba tuiangalie. Umepafika sura ile ya pili mstari wa 14 hadi wa 17. Wimbo Ulio Bora 2:14 hadi 17. Soma mtumishi uliyefika.
Hua wangu mafichoni mwa jabari, katika stara za magenge.
Hua wangu mafichoni mwa jabari, katika stara ya magenge.
Nitazame uso wako, nisikie sauti yako.
Nitazame uso wako, nisikie sauti yako.
Maana sauti yako ni tamu,
Maana sauti yako ni tamu,
na uso wako mzuri.
Na uso wako ni mzuri.
Tukamatie mbweha, Wale mbweha wadogo.
Tukamatieni mbweha, wale mbweha wadogo wadogo
waiharibuo mizabibu,
wanaoharibu mizabibu.
Maana mizabibu yetu yachanua.
Maana mizabibu yetu inachanua.
Mpendwa wangu ni wangu,
Mpendwa wangu ni wangu, Na mimi ni wake.
na mimi ni wake. Hulisha kundi lake penye nyinyoro,
Hulisha kundi lake penye nyinyoro,
hata jua lipunge,
hata jua lipunge,
na vivuli vikimbie,
na vivuli vikimbie.
Unigeukie,
Nigeukie, e mpendwa wangu,
mpendwa wangu, nawe uwe kama paa
uwe kama mwanapaa au ayara
au ayara juu ya milima ya Betheli.
Juu ya milima ya nini?
Ya Betheli.
Ya Betheli. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Nisikilize, wangapi wameelewa hili neno lina maana gani? Kwa haraka haraka, kama havieleweki vile, si eti? Bwana asifiwe.
Amen.
Ni neno zuri sana. Huyu ni Sulemani akiproud mchumba wake, mpenzi wake, akimsifia. Sasa ufunuo huu unamtabiri Yesu Kristo alivyoonyesha mapenzi yake ya dhati kwa kanisa. Bwana asifiwe sana. Hebu ngoja tuangalie mstari mmoja mmoja. Amen. Inasema hivi, mstari wa 14. Hua wangu mafichoni mwa jabari, katika sitara ya magenge, nitazame uso wako ili nisikie sauti yako, maana sauti yako ni tamu na uso wako ni mzuri. Hili neno lina maana hii. Hua, nani anajua hua ni kitu gani? Hua ni nini? Njiwa. Eti kanjiwa kajike ndiye anaitwa hua. Njiwa dume anaitwa shomoro. Bwana asifiwe. Sasa yeye aliyeandika hivi alikuwa anamaanisha yeye ni shomoro, ila anaambia nani? Hua. Maana yake yeye ni mume, anaambia nani? Mke. Yeye ni bwana, anaambia nani? Bibi. Na kanisa ni nani kwa Kristo? Bibi harusi. Alafu Kristo ni nani? Ni bwana harusi. Amen. Analiambia kanisa hivi, kanisa langu, mtumishi wangu, mwanangu, mafichoni mwa jabali. Jabali si unajua ni mzinga wa nini?
Njiwe.
Sasa maana yake kwamba imagine for example, hili ndio jabali eti huwa kanjiwa kale si mnakajua kanjiwa kanafichwa huku, kanaweza kulisukuma hili lianguke. Maana yake majaribu, mapito, magonjwa, kuchukiwa, kukataliwa, umasikini, vita ya ndoa, kukosa kazi, maumivu ya roho. Hilo ndiyo ficho la jabari, mahali ambapo mtu analia, machozi hayana wa kumfuta, anakata tamaa, anasema sioni mwisho wa vita hii. Lakini Mungu anasema hivi, nitazame uso wako, yani uwe na msimamo kwamba ninajua mtetezi wangu yu hai. Alafu paza sauti useme, Bwana umebaki wewe. Utakaposema umebaki wewe, anasema hivi, sauti yako ni nzuri, uso wako ni mzuri. Yaani Mungu haoni shida kuondoa tatizo kwako, anataka wewe akili zako, moyo wako, mawazo yako useme mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, Yesu uongezeke. Hivyo tu. Yaani unaposema Bwana mimi siwezi, simama wewe, anasimama. Na akisimama, wale walioinuka juu yako watasujudu chini ya miguu yako na kujua ya kuwa Bwana anafanyaje? Anakupenda. Jamani, haleluya. Mstari. Kwa hiyo mwambie mwenzako, kuanzia leo katika magumu yako usiangalie mwanadamu. Usiangalie mwanadamu. Mwanadamu anachokana, ila Mungu wetu hachoki. Wanadamu wengi wanakuja kama wema, kumbe manafiki makubwa. Linaonyesha ushirikiano na wewe, kumbe lina lengo la kukuangamiza. Lakini Yesu habadiliki. Yesu hahami. Yesu ni mwema, mwema, mwema. Hata kuacha katikati ya tabu na ziki, yeye ni msaada. Anasema nisikie sauti yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Niendelee nimalizie huyu mistari. Hapo mstari wa 15 inasema hivi: tukamatie mbweha, wale mbweha wadogo wadogo wanaoiharibu mizabibu, kwa maana mizabibu yetu inachanua. Mizabibu, unajua zabibu ni matunda mazuri yakiiva, si hata hapa yanauzwa sasa hivi dunia kijiji, yanachumwa Dodoma, yanauzwa Masumbwe. Tunayo mengi humo masokoni sokoni. Ngoja tu Mungu akitupa neema, siku moja tutakuja kulia zabibu humu kanisani kwenye ushirika mtakatifu. Tununue mengi hata ya 50,000 hivi tule humu, si inawezekana? Kwani kuna mtu haragi zabibu hapa? Kuna mtu haragi zabibu? Kiroho safi, sio eti ni mambo ya Roho Mtakatifu amesema. Tuna enjoy life, tunashirikishana furaha. Hata ambaye hazijui azijue. Sisi nauzwa hapa. Hebu tuombe Mungu, hiyo tunaiweka nadhiri kwa Bwana. Tutakaposhiriki meza ya Bwana, tutashiriki na zabibu.
Kuna goli. Eti na epo.
Bwana asifiwe. Hapo mbinguni hazipo. Bwana asifiwe sana. Kwani hapo mbinguni zipo? Hazijaandikwa, hazijaandikwa. Iliyoandikwa ni zabibu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa anasema hivi, kamateni mbweha wanaoharibu mizabibu. Mizabibu aliyoisema Yesu ni kile kipawa, ile karama, ile huduma, ile shauku yako ya kumwimbia Mungu, shauku yako ya kumtumikia Mungu, kiu yako ya maombi. Mbweha wadogo wadogo ni wale waliotajwa hapa, wanajifanya Wayahudi, kumbe ni sinagogi la nani? Waongo waongo hao ni mbweha wadogo wadogo. Wazinzi wazinzi hao ni mbweha wadogo wadogo. Wala rushwa wote na wasingiziaji ni wambweha wadogo wadogo. Wanafiki na watukanaji wote ni mbweha wadogo wadogo. Hebu mwambie mwenzako usiwe mbweha. Ukiwa mnafiki utakamatwa. Bwana asifiwe sana. Tusikamatwe Bwana. Sisi hatutakuwa mbweha, ila sisi tuna mizabibu ndani, maana ni mpendwa wa Yesu Kristo. Punga mkono kwa Bwana, sema amen. Jamani, haleluya. Ndio maana pale kwenye Injili, kwenye kitabu kile cha waraka wa Petro, ile sura ya pili, anasema hivi, mstari wa Petro wa kwanza sura ya pili, kwamba wekeni mbali maovu yote, hila yote, unafiki wote na masingizio yote, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili, mpate kukulia nini? Wokovu. Kumbe munafiki ni mbweha, anaharibu mzabibu wa nani? Wa Yesu. Mwongo yo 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 yo, ndo mbweha kabisa kabisa.
Taslimu.
Mimi nawaambia hivi, Hatuna muda tena wa kuanza kutafuta kwamba wewe umetenda dhambi, wewe uko hivi, wewe uko hivi. Itatusaidia nini? Unatenda hutendi, kwani wewe mimi ni ndo Mungu wako? Ukitenda dhambi wewe ni nani?
Wewe.
Mbweha mdogo mdogo. Atakaye kupiga ni nani? Na wale wanaosungura, we huna Mungu, we hujaokoka, we hujaokoka, mimi ndo nimeokoka. Hata hao nao ni mbweha, maana wanataka kuharibu nini?
Mbweha. Mizabibu.
Hebu kumbe sisi tusiwe mbweha. Palilia maisha yako, tuingie wapi? Anayechoka kwenda mbinguni atabaki wapi? Nyumbani kwake. Ila hapa Bwana anajua tunakaa pale, ametupa walio wa sinagogi la nani? Kumbe tusishindane nao kwamba Mungu ua, Mungu piga. Hawafi, hawapigwi, wameletwa. Na kama wameletwa, komaa wewe na Yesu wako, usiwe kama mbweha. Pambana sana tuingie wapi? Jamani, haleluya. Kwa hiyo Sulemani anamwambia mchumba wake, malikia wake, tukamatieni wale mbweha wadogo wadogo wanaoharibu nini? Mizabibu. Maana nani, matunda yetu, mizabibu yetu inachanua, huduma zetu zinakuwa sasa, huduma yako inakuwa, kipawa chako kinakuwa, karama yako inakuwa, masomo yako Mungu anaanza kuyaona yatasaidia watu, ndoa yako inaenda kukaribia sasa, tukale wali wa harusi hapa. Usiruhusu shetani aingilie, wache Mungu akutawale peke yake. Mstari awi kutunza wokovu katikati ya nini? Ya magumu. Amen. Mstari ule wa 16 anasema hivi, mpendwa wangu ni wangu na mimi ni wa kwake. Anamaanisha hivi, misingi ya Mungu imesimama yenye muhuri huu, Bwana anawajua walio, na yeye alisema Yesu, walio wangu ninafanyaje? Na wao wanafanyaje? Naomba mtu asikubague kwenye habari ya Mungu. Asikuingilie mtu kwenye makubaliano yako na Mungu. I say, usiruhusu mtu aingie katikati yako na Mungu. Alisema pale tumesoma Ufunuo wa Yohana, naja wapi? Upesi. Shika sana ulicho, asije nani? Kwani imeandikwa asije shetani? Alisema nimekupa walio wa sinagogi la shetani, ila wao ukomo wao watasujudu. Lakini wewe, anakuja Yesu, shika sana ulicho nacho. Kama ni simu, shika simu. Kama ni maiki, shika maiki. Kama ni funguo, shika funguo. Hii nayo simu ina nani? Nilikuishika tu inawaka. We zima bwana, watapiga watu. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe sana. Shika sana ulicho nacho. Asije mtu. Asije mtu. Mtu ni muongo, mtu ni mzinzi, mtu ni mwabudu shetani, mtu ana hila, munafiki, aina zote. Na alisema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usifanyaje? Kumbe tujilinde sisi, tujishike sisi. Jamani, haleluya. Kengele ya Roho Mtakatifu naomba ukae nayo wewe. Ukae nayo wewe. Ukija kanisani tutiane moyo na tuhimizane kwenda wapi? Ila anayekwenda mbinguni, kengele ya Roho Mtakatifu uwe nayo wewe. Amen. Amen. Jamani, hivi tuko dakika za mwishoni. Saa yoyote Yesu anakuja. Saa yoyote. Na naomba usiweke imani kwa mtu. Kwa kuwa ukiweka imani kwa mtu ataenda mbinguni, utabaki. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa mimi mfano, nilikuwa naombaga kipindi fulani na mke wangu kwamba Mungu, naomba siku ukitaka kutuchukua usichukue mtu mmoja, kama ni kufa tufe familia yote.
Sasa yale maombi mimi nilishaanza kuyabadilisha. Kwa nini? Nilishaanza kuyabadilisha kwa hivi. Sasa kama mfano hapa saizi mimi nife, mchungaji afe, Ima afe, Dani afe, hakuna watu watakaoanguka kiroho humu kanisani. Kuna watu watasema hapana, hichi kifo sio cha kawaida, ni Freemason imefanyaje? Imelipa kisasi. Ikiwa Mungu hakuwasaidia mchungaji wetu, mimi nasali nini? Anafanyaje?
Left.
Bwana Yesu atusaidie. Lakini pia mimi Amieli nina mapito yangu, na mapito yangu sio mapito ya nani? Ya mama mchungaji. Na mapito yetu, hata mimi na mke wangu tunaweza tukawa mapito sawa na tukaenda mbinguni. Hawa watoto tumewazalia nini? Si waje waishi pale tutakapoishia, wao waendelee. Wakifa na sisi je? Hapana bwana, mimi nimebadili hayo maombi, hakuna, sitaki kabisa. Halafu nikawaza mimi hivi nakuwa naenda, mfano jana nilikuwa Kongo, Mingine mama mchungaji akabaki hapa, nikipigwa risasi kule nikakufa. Mama mchungaji ashituke tu, anakufa na yeye ghafla ghafla, bila hata sababu. Yaani hapana bwana, hapana, kila mtu ana njia yake. Bwana asifiwe. Ninasema haya nikimaanisha hivi, vile vile ilivyo kila mtu anatunza maisha yake na uokovu, kila mtu atunze uokovu wake mwenyewe. Hapa tukikutana ni kanisani, tuhimizane kwenda wapi? Ila wewe tunza agano lako na nani? Yesu akija hautaenda kwa sababu yangu, utaenda kwa sababu yako na kuokoka kwako. Jamani, haleluya! Na mimi niko hapa napambana, napambania nini? Niende mbinguni peke yangu. Si unamuona huyu mamchungaji? Bwana asifiwe. Leo hii si tuko hapa wawili, mimi na mke wangu huyu, tunapendana hivi. Tukifa hatutajuana kule, tutaonana hafu tunaulizana hivi, wewe nilikuonaga wapi? Habari za kwamba alikuwa ni mke wangu, Biblia inasema mbinguni hakuna kuoa wala kufanyaje, na halafu sote tutakuwa ni sura moja, tutafanana na nani? Sasa utaanza kuuliza na mke wangu yuko wapi? Vitakuwepo. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anatueleza hayo maneno baba yetu, baba yangu mzazi, tukawa tunachukulia poa. Matokeo yake tumeyaona. Saa hizi ameshaenda mbinguni, mama amebaki. Kama wangekufa baba na mama, sisi tungebaki je? Washindwe na waregee, bora abaki mama tu. Hata baba akienda. Bwana asifiwe sana. Sawa. Bwana asifiwe sana. Lile kanisa alilokuwepo baba, si yupo mama, wangeenda wote, na Mungu hawezi fanya kitu kama hicho. Amen. Ninajua unanielewa sasa ninachomaanisha, kwamba hatutaenda wote kwa wakati huu, ila tuna jukumu kila mtu atunze nafasi yake kwa nani? Kwa Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Leo hii tumeibiwa vyombo hapa. Waliokuwa wanakuja kusali kwa kufuata vyombo wako wapi sasa? Yako wapi? Vyombo vimenyakuliwa. Eh bwana, kama roho wa Mungu ni vyombo, tayari ameondoka. Tumerudi kwenye kanyangarakatako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yesu amesema anakuja upesi. Tushike sana kile tulicho. Mimi huwa namwambia hata mke wangu huyu kwamba mimi mume wako nisije nikawa sababu ya wewe kuanguka kiroho au kuendelea kiroho, ila pambana na Yesu wako. Pambana na Yesu wako. Hata kama ukiamua kwamba hii TAG Mji Mwema haitanifikisha mbinguni, ruksa, namwambia hama, tafuta kanisa lingine, hamia dini nyingine, ili kule uende ukamtafute nani? Yesu. Ila tu kuna madhehebu fulani mawili Nilishakataa, sitaki aende, kwa sababu huko hatompata Yesu, ataniletea majini. Bwana sifiwe sana. Lakini akisema aende sijui MMPT, sijui aende TAG nyingine, EAGT, sijui makanisa gani, jamani ni yeye. Aking'ang'ania na yale madhehebu ambayo kila siku namwambia kule kuna shetani, kule kuna shetani, akiamua kwenda sasa nabaki naimba wimbo wa Upendo Nkone, nimebaki na Yesu, nimebaki naye. Maana yeye hata karibu watamwambia tafuta mume mwingine, huyo hafai kuwa mume wako, atapata. Maana si wanaamini unabii na utume. Bwana asifiwe sana. Ila mimi ninachotamani ni nini? Ndoa yetu isiwe sababu ya kifungo cha mbingu. Maana yake kanisa ni kanisa, mimi ni mimi, familia ni familia, na Yesu ni Yesu. Amen. Tukimfata Yesu na tumfate, lakini uabudu wetu wa Yesu hautaiharibu familia yetu. Ila tukifata majini yatatuharibu. Yatamwambia tafuta mwanaume mwingine, atatafuta. Ila Yesu hatamwambia tafuta. Bwana asifiwe sana. Na lengo moja tu kwamba twende mbinguni, kwa kila mtu akishika kile alichonacho. Amen. Ninakusihi katika jina la Yesu, iwe umasikini, iwe utajiri, iwe kupata mali, iwe kukosa, iwe ndoa, iwe familia, iwe watoto, iwe kazi, iwe nini, kisikuwepo kitu cha kukutoa kwa nani? Yesu anakujua wewe. Mimi amenitumia niwe mchungaji wako tu, ambapo leo anaweza akanitoa kwako. Akiniondoa hapa, anaweza akainua mtu mwingine kati yenu awe mchungaji, au akaleta mchungaji mwingine, halafu mimi nikafanyaje? Nikaondolewa. Haitakuwa mwisho wa safari yako. Na ndiyo maana amesema mpendwa wangu ni nini? Ni wangu, na mimi ni wake. Maana yake uwe na msimamo kwamba hata kama majini yamesimama, mimi nitasimama na Yesu. Hata kama ninaumwa nini, nitakufa na Yesu. Hata kama bosi kazini ananisumbua, nitabaki na Yesu. Hata yani kwa lolote, kwa chochote, uwe na msimamo. Yesu abaki upande wako. Sema amen. Bwana asifiwe. Sijui unanielewa vizuri, mwana wa Mungu. Mpendwa wangu ni wangu na mimi ni wake. Na akasema hulisha kundi lake mahali penye nini? Penye nyinyoro. Nyinyoro maana yake ni tumajani twa uwandani, tule tumajani tunatoota juu ya mawe, ambato hata mvua ikinyesha isinyeshe, twenyewe tunafanyaje? Tunachipuka. Maana yake yuko tayari kuvumilia nyakati yoyote ya raha, hata nyakati ya nini? Ya hatari. Na hii ndiyo sifa ya Ukristo na wokovu. Jamani, amina. Bwana, kesho kesho kutwa Mungu anaweza akakuondoa hapa akakuelekeza maeneo mengine ya kuishi, ukatumike na watu wengine, lakini kokote utakakokuwa, neno hili lisipotee kwako. Nenda nalo ukisema mimi ni wa Yesu, sio wa mtu. Amen. Leo hii kumeinuka imani nyingi sana na zingine zinafosi kutuondoa kwa Yesu. Baki na msimamo wako. Mimi ni wa nani? Mimi ni wa nani? Kama kuna madhabahu ya shetani utaenda kuabudu huko, ukiwa na msimamo kwamba mimi ni wa Yesu, ile madhabahu itakukataa, na ikikukataa utabaki salama. Ila ukienda kama bendera fuata upepo, utaenda kule kumezwa, na ukienda kule itakuwa sababu ya kuikosa nini? Naomba tusikose mbingu. Uwe mtakatifu, linda wokovu. Kitu chochote kisiwe sababu ya wewe kuikosa nini? Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mstari wa mwisho wa 17, Biblia inasema hivi: Kwamba hata jua lipunge na vivuli vikimbie, nikaribie e mpendwa wangu, nawe nigeukie ewe mpendwa wangu, nawe uwe kama paa. Paa mnaijua? Sio hii paa. Paa inayosemwa hivyo kwa Kiha tunaita ingereke, ni kamunyama hivi fulani au mwana paa. Nani anajua paa? Mwana paa. Diki, ingereke unaizi kama kanini? Swala hivi. He. Bwana Yesu asifiwe sana. Paa ni kama swala. Paa akasema hivi, nawe uwe kama paa au ayala. Ayala ndo swala sasa hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini anasema hivi? Juu ya milima ya Betheli. Maana yake paa akikosa chakula anatafakari, yuko razi akatafune hata gome la nini la mti, lakini hakati tamaa kutafuta nini chakula chake. Akiona hatari paa yuko razi akimbie, na akikimbia ana uwezo wa kuruka futi 3 juu na akatua mita 5, sijui mita 5. Anakimbia, hata simba akimkimbiza anampata kwa kazi. Mnyama mwenye uwezo wa kumkamata swala na paa huwa ni huyu anaitwa duma peke yake, lakini chui ni mpaka avizie. Simba ataruka mpaka atachoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Duma yeye anakimbia mwendo wa pikipiki, yani kilomita 80 kwa saa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maneno haya anaposema hata jua lipunge, vivuli vikimbie, maana yake hata ukiwa mahali ambapo hapana faraja, hakuna kitu chochote, uchumi vyuma vimekaza, familia imechanganyikana na nzuri na mbaya vyote, kazini hakueleweki, mtaani madeni madeni madeni, hata ukitembea unaogopa kuitwa. Hadi wakati mwingine unaamka saa 11 alfajiri unarudi saa 11 usiku. Si shida. Anasema hivi, nigeukie tu mpendwa wangu. Yaani uende unaimba kabisa, ninajua mtetezi. Kuna kawimbo kengine ka kuabudu kanaimbaje? Kanaimbaje? Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Maana yake hata kuacha Bwana. Jamani, haleluya! Hata kuacha. Mgeukie, mwangalie Mungu, mwelekee Mungu, atakutetea. Sema amen. Kwa hiyo katikati ya vita, katikati ya mateso, Bwana ni msaada wetu. Kwa maneno hayo mazuri, Mungu akubariki sana. Amen. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia,
Bwana anatengeneza,
anatengeneza njia kwa ajili
wewe Najua Yesu unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa maisha yangu. Najua Bwana, Bwana anatengeneza njia. Mimi najua Bwana, Bwana anatengeneza njia kwa ajili. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi, asante kwa yale maneno umesema nasi ya kwamba ninapajua mahali ukaapo ni mahali palipo na sinagogi la Shetani, lakini ukasema mwenyewe ninakupa wale walio sinagogi la Shetani wasemao kwamba ni Wayahudi, lakini kumbe nao sio. Lakini ukasema nitawafanya waje wasujudu chini ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda, kwa sababu umelishika neno la subira yangu, wala hukuikana jina langu. E Bwana, namleta baba huyu mtumishi wako, mama huyu mtumishi wako, kijana huyu mtumishi wako, binti huyu mtumishi wako. Umewaita wewe, umewahuvuvia kwa Roho wako na kwa lile neno ulilolituma kati yetu. Bwana, umelivuvia ili kutusaidia. E Bwana, ninakusihi sasa kutoka mbinguni, ukatazame kusanyiko lako, ukatazame watumishi wako, ukatazame wababa hawa na wamama hawa kwa Roho wako Mtakatifu na wa neema. Bwana, uendelee kushuhudia amani. Bwana, uendelee kushuhudia baraka katikati ya maisha yao. Unajua vipindi vigumu wanapitia katika ndoa na familia, katika kazi zao, katika maisha yao, katika uchumi wao, katika shughuli za maisha. Lakini Bwana, wewe kama ukiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Naomba e Bwana, simama na watu hawa, uwe msaada wao, uwe mtetezi wao, mahali wanapochoka, mahali wanapokata tamaa, Bwana uonekane wewe ukimaliza tofauti zao, ukimaliza huzuni yao, ukimaliza mateso yao, uwe wewe mfariji katikati ya maisha yao. Kwa jina la Yesu, umtume malaika mlinzi akarejeshe furaha, arejeshe amani, arejeshe baraka kwa jina la Yesu. Ninapokea haya katika damu ya Yesu Mwokozi. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Bwana awabariki sana. Amen. Na sasa tukae. Bwana asifiwe sana. Tumefika mwisho wa ibada yetu. Mungu wa mbinguni awabariki nyote, na niombe wale viongozi niliowataja wabaki kwa dakika chache tujadili hiki kitu, alafu kwa ufupi tutaenda nyumbani. Karibu mzee wa zamu kwa matangazo na uahirishe ibada kwa maombi.